Yes, mtazamaji, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Showtime Updates, channel ambayo inakupa updates kila mara na kila update hizo zinavyotufikia kuhusiana na stori za mastaa mbalimbali wa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kiujumla. Karibu sana. Kama wewe ni mtazamaji mpya, make sure una subscribe channel hii kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, ili story yoyote ambayo tutaipandisha hapa, wewe ni uwe mtu wa kwanza kwanza kabisa kuweza kuiona hiyo story. Lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ambayo inaitwa bell notification, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na kuwasili kwa kapo ambayo sasa hivi inatazamwa sana, inazungumziwa sana. Ni kapo ambayo nyuma ya kapo hii kumekuwa kuna mambo mengi sana. Kabla ya kapo hii pia kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea pamoja na issue kama hizo. Hii ni kapo kati ya female star kutoka Tanzania, of course ni Bongo Flava artist anaitwa Vanessa Mdee aka V Money, pamoja na Hollywood star ambaye pia ni mwanamuziki R&B singer, lakini pia ni mwigizaji pale Hollywood na nini, na of course ni star wa tamthilia ambayo imemtambulisha sana, tamthilia ya Power ambayo inaandaliwa na mtu mzima 50 Cent. Sawa. Kinachoendelea sasa hivi ni kuwasili kwa kapo hiyo kutoka Marekani. Tunajua kwamba Vanessa alikuwa Marekani kwa muda kidogo sasa, na sikukuu zote ambazo zimepita za Christmas na nini alikuwa Marekani. Na akiwa Marekani, Vanessa anakuwa karibu zaidi na mpenzi wake huyu mpya ambaye sasa hivi penzi ndio moto moto, anaitwa Rotimi. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kusambaa kwa picha zinazoonesha kuwasili kwa kapo hii pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio Vanessa na Rotimi wamewasili kwa pamoja, na hii ni kwa mara ya kwanza Rotimi anakuja Tanzania, na pengine kama Rotimi asingeweza kukutana na Vanessa, kama hii kapo labda pengine isingekuwepo, labda pengine hatuwezi kujua, labda Rotimi leo asingekuwa Tanzania. So kwa mara ya kwanza Rotimi anatia mguu wake kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza Rotimi anakuja kwa mashemeji zake. Kwa mara ya kwanza Rotimi anakuja kwa wakwe zake. Yes, kwa sababu kuna kila dalili za kapo hii kwenda mbali zaidi, na ndio maombi ya mashabiki wengi, mashabiki wa Vanessa, mashabiki wa Rotimi pamoja na mashabiki tu wa muziki kiujumla wake. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo pia nimejaribu kuzipata na nimezitoa katika Instagram account ya Millard Ayo ambaye ameposti dakika kama 49 zilizopita kuhusiana na kuwasili kwa kapo hii ya Vanessa na Rotimi. Yes, na wameonekana wako karibu sana, na kumekuwa kuna ulinzi mkali wa kutosha, kumekuwa kuna shamra shamra za hapa na pale kwenye kuwasili kwa kapo hii. Sasa labda pengine huwezi, inawezekana ikawa labda pengine hujui kwa nini Rotimi amekuja Tanzania this time, na amekuja kwa ajili labda pengine ya kuiona tu nchi ya mpenzi wake huyu mpya, kuja kuwaona tu labda pengine Watanzania, kuja kufeel ile love ambayo Watanzania of course wanampatia sasa hivi, kwa sababu ni love ambayo anaiona mwenyewe direct kupitia Instagram account yake, kupitia followers ambao amewaongeza, pamoja na issue kama hizo. Hapana, hivyo vitu vyote vitafanyika, lakini kiukweli ambacho kimemleta Rotimi ni show ambayo itafanyika usiku wa leo tarehe 31, kama jinsi ambavyo unaona, hiyo ndio artwork ya hiyo show. Itafanyika Velisas pale kuanzia saa 2 kamili za usiku. Of course hii inaitwa Power Moves NYE 2020, ndio celebration of the new year kati ya Rotimi na Vanessa. So hii ni show ya pamoja kati ya Rotimi pamoja na Vanessa, si ndio? Na nadhani Rotimi sasa ataweza kujua ukubwa wa Vanessa vizuri, ataweza kujua umaarufu wa Vanessa vizuri zaidi atakapokuwa hapa Tanzania kwa muda wote, labda pengine interview ambazo atazipata, si ndio? Lakini pia hata ile vibe tu ambayo Vanessa atakuwa nayo on stage katika show yao ya usiku. Hatujui hasa ni kitu gani hasa ambacho kitafuata baada ya show hii. Pengine labda Vanessa atapata nafasi ya kumtembeza Rotimi, aweze kujua uzuri wa Tanzania, awe balozi mzuri huku ambako atakwenda Marekani, si ndio? Yes, labda pengine atampeleka Zanzibar kula bata kidogo, pengine holiday, au labda pengine atampeleka Serengeti ama popote pale. Sawa, big up sana kwa Vanessa. Hii imekuwa ni move kubwa sana katika maisha yake kwa mwaka 2019. Vanessa sasa hivi anaonekana namna ambavyo amekuwa na furaha baada ya kuwa na uhusiano na Rotimi, na tunaamini kuna vitu vingi sana vizuri vitakuja kutokana na kapo hii ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee. Una maoni gani kuhusiana na hii story? Make sure una comment hapo kwa down, acha comment yako hapo, mimi nikipata nafasi.
Nitaujibu vizuri comment yako, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Kulike, kushare pamoja na comment. Of course katika kushare, make sure una share na ndugu jamaa na marafiki ambao unadhani pengine wanastahili kuiona story hii. Usisahau kusubscribe pia, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo ni bell